Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Karibu na asante. Mimi naitwa John Justin John Alet. Kama ndo kwanza umepata time na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari, taarifa na matokeo yetu kila iitwapo hii leo. Tumeshuhudia harusi ya Doni Fumbwe. Huyu ni mwanafamilia kutokea pale WCB. Harusi ambayo kiukweli imehudhuriwa na mastaa mbalimbali ikiwemo wanafamilia kutokea WCB, lakini pia hata watu wa nje tofauti na wanafamilia kutokea WCB. Lakini issue ambayo imetengeneza tension kubwa sana kwa watu wengi ni kuhusiana na ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na tuseme mwanamuziki mwenzake, lakini pia huu ni kama Diamond ni bosi kwake, maana tunafahamu Diamond ndo CEO wa pale WCB. Sasa Diamond na Zuchu kwa muda mrefu sana hawakuonekana katika hali ambayo tumeweza kuishuhudia katika siku ya harusi ya Doni Fumbwe, kwamba katika ukaribu huu ni nyuma hapo tulikuwa tukishuhudia na kuna tetesi zilianza kama tetesi, lakini baadaye ikaja kubainika ya kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano tayari. Kama kawaida wabongo walitupa mawe sana kwa mwanadada Zuchu, lakini pia Diamond alipata makombola yake kwamba Diamond ni mtu wa kuchezea chezea tu, watu waliweza kumtuhumu, lakini maisha yaliendelea na baadaye akaja kuweka wazi ya kwamba hakuna mahusiano yote ambayo yanaendelea kati yake yeye na mwanadada Zuchu, na alisema ya kwamba anamheshimu kama mfanyakazi mwenzake, msanii mwenzake na vitu kama hivyo. Sasa katika siku ya ndoa ya Doni Fumbwe wameonekana tena katika hali ambayo niseme ni kama hali imerudi kama ilivyokuwa mwanzo. Wawili hao wameonekana wakicheza tena, wakicheza katika hali ambayo inatambulika kama zero distance, yani wanacheza katika ukaribu fulani ambao tuseme ni staili ambayo mara nyingi hutumiwa na wapenzi. Kwa hiyo watu waliweza kureact. Sasa kwa upande wako unahisi ni kweli wa watu waliachana ama walipunguza maneno mitandaoni? Tunamfahamu Diamond Platnumz. Diamond waga hachi moja kwa moja. Diamond ni mtu ambaye kiukweli ana tabia fulani hivi za kuficha mambo yake. Anaficha mambo yake sana. Tumeshuhudia kwamba aliachana na Zari, lakini baadaye tukaona Zari alikuwa akifika pale WCB akifika na watoto, lakini kila alipokuwa akija hauioni ile picha kwamba wameachana. Lakini the same price kwa wake zake wengine wakifika pale WCB unaona ni kama wamelistore mapenzi. Sasa kwa Zuchu, unahisi ni kweli Diamond na Zuchu waliweza ku break up au ni vile tu walitupiga kanyaboya wakatufumba macho katika mitandao ya kijamii? Bwana, una nafasi nzuri sana kutoa maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kuandalia siku hii ya leo, lakini zaidi unaweza kupata kushuhudia kipande cha video ambacho kimeonyesha Diamond na Zuchu wakicheza tena kwa kukumbatiana. Kwa sasa nitasema bye bye, lakini zaidi endelea kutufuatilia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.